Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwapee 2,000 mbili nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha? Lakini sio kukuja kutishana. Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba?
Tukamwambia rais wetu, wewe tulia, hakuna kitu tutaandikania na wewe. Wewe ni mtu mzuri na ni Mkristo na ni muungwana, tutakupatia kura yote ya Mount Kenya.
Ati wanasema wanaunganisha mlima. Sisi tunawaambia wakuje, lakini Mount Kenya region tushaunganika kitambo. Wao wamechelewa kidogo. Wakati watu wetu walikuwa wanachomewa vitu zao, tulikuja na sauti moja na tukaunganisha watu wetu, tukiongea maneno ya kahawa na maneno ya majani. So hivyo tunawaeleza ya kwamba meli ishaondoka, wakuje wajoini hiyo meli ya kuunganisha Mount Kenya region, lakini sio kwa niaba ya vio zao. It is not about the positions. It is not about sharing power. It is about empowering the people of Mount Kenya region.
Itakuwa vizuri, au sio? Tunaona ni kama Gachagua anasema ya kwamba jamii ya Mulembe kidogo ni kama imesahaulika ama inatumika kwa njia mbaya, na ila hali wao ndio wanashikilia nafasi ya pili katika wingi wa hii wananchi katika nchi hii yetu ya Kenya. Je, ni kweli Gachagua ni kama ana suluhisho na Waluhya ama Gachagua ni kama hata naye pia anatafuta mbinu ya kutumia Waluhya atengeneze serikali? Jambo hili kidogo lina kama linaumiza Wakenya wengi kichwa ambao hawana jibu na wajua walifanya nini, walichukuliaje. Maana kidogo wanasema kwamba mzungu anakiri kwamba when the deal is good, think twice. It is true. Kama hii deal ni nzuri, ni kwa nini ni sisi? Mbona si watu wengine? Mbona ni sisi tu? Na kwa kweli wanaonyesha jamii ya mlima inaonyesha kwamba haiko tayari kwa kumsimamisha mtu yoyote kama president au deputy, kumsimamisha deputy au president. Nafasi hii wanaikabidhi kwa jamii nyingine, ila hali wao watakuwa tu pale maybe kwa CS and whatever, lakini wanasupport serikali yenye inaenda kuunda exactly, especially Gachagua anaenda kuwa mfadhili mkuu wa ile serikali. Tuliona jinsi alivyokuwa mfadhili mkuu wa serikali ya Kenya Kwanza, maana yake UDA ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Tuliona jinsi alivyotupeleka akikiri kwamba mambo na share, wenye hawana share hawafai kukua katika hii serikali. Je, wewe maoni yako ni yapi? Iwapo Gachagua anaenda kufinance serikali ambayo inaenda kutengeneza 2027, je, tutakuwa kwenye njia gani? Tutajieleza vipi? Ama usemaji wetu, hata kama sisi ndio president ama kama sisi ndio deputy, tutakuwa na usemaji mgani katika jambo hili? Kwa maana kidogo linaleta tashwishi. Hey, tufuate njia gani? Tunaona kama sisi mkoa wa Magharibi umegawanyika, kuna ndume mbili ziko upande wa Ruto ambaye ni Wycliffe, ambaye ni tuseme ni watatu tu, ambaye ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na Oparanya ambayo tu ako pale kama expert kikazi, lakini tutajua mambo yake ikifika 2027 na serikali ikivunjwa. Lakini je, tuko na pia vile vile dume mbili ambaye ni Eugene Wamalwa ambaye ni brother Wamalwa, former deputy president 202, ambaye alikuwa ni deputy president wa former president hayati Mzee Jimmy Mwai Kibaki. Na vile vile tuko na Simba Mr. Tawe, Mr. George Natembeya. Je, what do you think about these people? Hawa wako ni kama kidogo ni kama wako katika mrengo wa Gachagua. Kati ya George Natembeya na Eugene Wamalwa na Mudavadi na Musalia Mudavadi, kama Mluhya, unaona ni nani ako mahali pazuri? Itakuwa vizuri ukiwacha comment yako pale, at least utoe maoni yako, useme kwamba wewe unaonelea hivi, unaona inafaa ikuwe hivi. Bila kupoteza wakati, itabidi tuwasongeshe ile video kidogo, tuwasongeshe video kidogo Gachagua akiongea Tuone kwa kweli anamjali Mluya, na kama si tu Mluya, anamjali Mkenya ama anataka Wakenya wamuonee sympathy. Comment yako pale itakuwa ni jambo la maana sana, na itakuwa vizuri ukiwa pale unaendelea kucheki, piga support ya subscriber, like, share, comment, utakuwa umetisha tu sana, au sio? Bye bye. I'm a presenter Willy from African Flag News TV, the number one TV in Africa, au sio? Bye. Salute.